Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza michezo ya kimataifa wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamepata magoli mengi sana. Pengine watu wanashindwa kujua kuna utofauti gani wa ligi na michezo ya kimataifa.
Michezo ya kimataifa inajengwa na mentality. Michezo ya ligi kuu pia inajengwa na mentality, lakini isiyo na kumakinika kama michezo ya kimataifa. Unajua michezo ya kimataifa ni soko la wachezaji wakubwa, ambapo watu wanafikiria hapa nikicheza vizuri hapa ugali wangu unaweza ukahamia sehemu nyingine. Ile nikienda kwenye mashine ile ya ATM kale kamlio kanaweza kachukua muda mrefu zaidi. Kutoka kanyamaza. Lakini nikienda kubakia anaweza kachukua labda dakika chache tu maana yule kale kamlio hata kama anatoa tu shilingi 20,000 bado kanalia kwa muda mrefu. Lakini wanafikiria hivyo kuona wanaweza kuextend market zao, masoko yao ili waweze kwenda huko. Lakini kingine unajua, himizo la mchezo wa kimataifa ni tofauti na michezo ya ligi, hasa kutoka kwa viongozi. Yaani asikwambie mtu kwenye michezo hii ya kimataifa ina heshima kwenye taifa na kwenye maeneo mengi sana. Sasa shida ya wachezaji ambao tumekuwa nao ni kuendelea kufikiria wao ni wakubwa kwa sababu wametoka kwenye michuano ya kimataifa, wakati wanaoenda kucheza nao wanawatafsiri wao ni wakubwa kwa sababu wametoka kwenye michezo ya kimataifa. Sijui kama umenielewa. Yaani timu ambayo haishiriki ligi ya mabingwa au shirikisho, wanapotaka kucheza na timu ambayo imetoka kucheza shirikisho au ligi ya mabingwa, huwa wanaamini wao wanapaswa kujipanga sana kwa sababu hii ni timu kubwa. Wakati hao ambao wanatoka kucheza shirikisho wanakuwa na overconfidence kwamba tumetoka kucheza michezo ya kimataifa, hawa wa kwenye ligi hapa ni wa kawaida. Kwa hiyo hao kwenye ligi wame maximize spirit yao na kutaka kuperform vizuri, wakati hao huku wame minimize ile spirit yao. Vikikutana hapo unakuta sare, goli moja au wengine wanapata shida. Unaona kama Coast wanaendelea kuteseka. Iliyotokea hivyo biashara wakashuka daraja na Mungu akapata changamoto, Mtibwa Sugar walipata changamoto. Na sio wao, timu nyingi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, hata sio Tanzania peke yake. Nenda hata South Africa, Marumo Gallants baada ya kutoka kwenye nusu finali ya shirikisho waliotolewa na Young Africans. Baada ya hapo sasa tunavyozungumza Marumo hawapo tena kwenye ligi kuu ya South Africa. So ni timu chache sana Afrika zinaweza kumanage zikacheza ligi ya mabingwa au shirikisho alafu zikarudi hapa chini zikawa na performance bado bora kwenye ligi, kwa sababu conventional ya nishati ya kiakili kutoka kwenye ligi ya michuano ya kimataifa kuja huku ina mambo mawili. Kama mwalimu ana uwezo mkubwa na wana watu ambao wanaweza kuelewa hayo mambo kama psychologist wa timu au mtu ambaye anaweza kumotivate timu ikaelewa hiyo picha kamili, wanaweza wakaboost hiyo nguvu yao ya kiakili wakajikuta wanatumia sasa makali yao ya kwenye ligi ya mabingwa au shirikisho, wakileta huku wanawaadhibu watu sana. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, maana yake hawa walio maximize performance yao, kwa sababu wanajua wewe ni mkubwa na una uwezo, umetoka na wamekuona ulivyofanya kwenye ligi ya mabingwa au shirikisho, wakija hapa kwenye mzani wa kucheza hapa wanaweza wakajikuta wanakuchallenge na ukashindwa kufanya kitu ambacho ulikusudia.
Hivi Mwamnyanyi, kama hapa ambavyo umezungumza kwenye masuala ya kifedha na motisha kwa wachezaji, pengine ndio labda kimechagiza kupata ushindi huo ambapo Young Africans ambapo tunazungumzia hapa. Unaona hichi kikiathiri kwenye timu zetu hizi cha kutoa motisha?
Sisemi tu motisha kwa maana ya fedha, nazungumzia, unajua motisha ya kwanza ni picha inayojengwa kwa kiakili. Motisha ya kwanza ni mashindano yenyewe, kwamba haya ni mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu Afrika, kwa maana ya kwamba hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Yaani ukiachilia hapo itakuja labda unazungumzia AFCON. Umenielewa eh? Labda hii sasa hivi iliyokuja African Football League inaweza ikawa na yenyewe inahesabika hivyo, lakini kwa miongo kadhaa, kwa miaka mingi ligi ya mabingwa imekuwa ndio ligi ambayo unasema hii kwa clubs ndio top competition ambayo inafanywa na CAF. Ukitoka hapo unaenda labda huko kwenye CHAN, baadaye kwenye AFCON, sio? Ambayo inahusisha sasa vila na mi ni mataifa kwa ujumla wake. Haihesabiki tena kama Yanga, Simba, sijui nani, sasa hivi inahesabika kama Tanzania ama kwenye AFCON ama kwenye CHAN. Sasa hiyo peke yake kwamba mimi timu yangu inacheza ligi ya mabingwa, hiyo peke yake ni motivation. Ndio maana hata timu zikiwa zinacheza kwenye ligi watu wanasema nacheza ili niende ligi ya mabingwa. Ikishindikana nitaenda shirikisho. Kwa nini? Kwa sababu sio tu issue ya kwamba nimekuwa bingwa kwenye nchi yangu. Kuna nafasi naipata kubwa zaidi ya kwenda kuiwakilisha nchi yangu kwenye michuano hii mikubwa ya CAF kwa ngazi ya vilabu. So hiyo peke yake, na ukichukua na ahadi za fedha na vitu vingine nafanya inaongezeka. So motivation, hata wewe sasa hivi hapa unafanya kazi, mtu akwambia bana, sasa ukifanya vizuri Rama, nitakupa bonus ya shilingi milioni 2. Unaamka saa ngapi kesho? Unaona sasa mambo yako. Kwa nini umekuwa motivated na nini? Na fedha.
Lakini ukiwa unafanya kazi pia mtu anakuja kukwambia, "Rama bwana, umefanya kazi nzuri, kazi yako bwana nimeipenda." Pia unajisikia kwamba kuna watu wanagundua ninachokifanya, jasho langu wanaliheshimu. So hiyo pia ni sehemu ya motivation. Lakini motivation kubwa ya kwanza ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kwamba hii kazi ninayoifanya inatakiwa itengeneze maisha yangu. Ukiwa na hiyo motivation, haijalishi utapewa fedha au hautopewa, bado utafanya nini? Utafanya kazi kwa bidii. So hata wachezaji wanakuwa hivyo hivyo, wakigundua kwamba hii mechi ina ada ya watoto, wataubonda kweli kweli. Lakini kama hii mechi inarudi kwenye mishahara ya kawaida, wala hamna tatizo. Yani nasubiria tu man of the match nipate kaela kangu kale, basi maisha mengine yafanye yaendelee. So kuna hiyo nguvu ya kuwachagiza waweze kufanya vizuri kama kuna motisha hizo.
Naam, huyu ni Mwamnyanyi, tunaendelea kuzungumza naye hapa. Zungumzia Young Africans ambapo enda kucheza na KMC katika dimba la Azam Complex pale.
UBA TV, excellence is our signature.